Mapenzi hayataki nyodo wala ndoa hazitaki nyodo. Nyinyi wenye nyodo, punguzeni nyodo. Mapenzi hayataki nyodo. Mapenzi yataka kuwa polite, lazima uwe polite mwanamke. Wanawake wengine hamko polite.
Hey!
Saa zote mnataka miziki. Mume akiingia mfanyia mziki, akitoka wamfanyia mziki.
Halo.
Akiingia wamfanyia mziki, akilala wamfanyia mziki. Akienda chooni akioga pia. Wanawake wengine walivyokuwa na ila, amfuata huko huko chooni apambana naye kwenye mlango. Achamba. Mume ana kopo la kwanza mpaka kopo la 10 achamba. Na wakati mtu anapooga, mume wako anapooga, watakiwa uende ukamgongee mlango, mpelekee taulo na sabuni, hata kama mna hivyo vyoo vya kizungu.
Ah, ah.
Lakini saa nyingine tu kwa raha zako tuweza ukajitengenezesha mapenzi yasiokuwa na kichwa wala mguu. Mume wangu umesahau body wash. Fungua mlango, umesahau body wash. Ukiingia, akifungua mlango waingia naye, wamsugua mgongo kidogo.
Umesahau. Ala, na kibrush.
Lakini wewe saa zote tafrani ndani ya nyumba, mume wa mwalevya levya ume zenu, mwalevya levya wake zenu, mtalia.
Mtalii watu wakikutana nao kina Abdalla Jumbe.
Hey. Hey, hey. Wengine jikazeni, ndo hata hazina mwaka. Shauri zenu. Lazima mtu mwingine kaolewa tu aona nimeshakaa sana hapa nilipo, usichana huu nilokuwa nao, ziwa lenda zake hili la taradadi laelekea kibla hili, nikisema nazidi kusubiri subiri, eh?
Ngoja niolewe mimi.
Nikisema nazidi kusubiri subiri, ziwa laelekea kibla hili, nitakuja okotwa na nani hapo baadaye?
Ziwa lenda zake aera maduka.
Ziwa lenda zake ile latizama ardhi. Maana unajua ziwa likitizama ardhi una market. Aona nitaolewa na nani mimi?
Maketi shikuisha.
Ziwa hili latizama ardhi. Acha tu huyu huyu Abdalla nipambane naye.
Nipambane naye. Mama Abdalla ndo.
Tutakwenda mwingine akwambia tutakwenda jua huko huko. Na ndio maana wakuta mama siku mbili simu zimepigwa, mama kesi. Mimi kanilalia kalala kanipa mgongo jana.
Mzungu wa nne.
Jana kalala mzungu wa nne. Jana karudi.
Kalalia na nguo mie.
Jana karudi saa 8 jana. Jana hakulala nyumbani.
Karudi jishavu hii. Wapeleka mashtaka mama.
Bure, ushauri wa bure Blandina, tu conclude. Ukishaona umeolewa na mwanamme ambaye yeye umemwona kabisa huyu mwanamme mimi sio chaguo lake, kwa sababu twajua, twajitoa tu fahamu. Mtu kama mwanamme akupendi pia wajua Blandina. Sema tu kwa sababu wewe unakuwa una mapenzi wang'ang'ana. Kwa hiyo ukishajua kama huyu mwanamme kanioa lakini mimi sio chaguo lake, unachofanya, ushauri wangu wa bure jamani, kwa wasichana ambao mnataka muolewe na wasichana ambao mshaingia ndani ya ndoa sasa hivi mpo mwapambana, lakini mna mitihani.
Halo, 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 tupe, tupe. Lakini mwasugua.
Mimi nawaambia tu kama mnataka mitihani yenu ipungue, iishe. Ukishaona mwanamume kakuoa alafu umuona mwanamume hivi hivi mimi anipendi, labda ampenda msichana wake huko alosoma naye chuo au ampenda mwanamke wake huko kazaa naye, ukishalijua hilo, kuwa mpumbavu. Ushauri wangu wa bure, kumnyenyekee mumeo, atakuonea huruma, mapenzi atayarudisha, mwisho wa siku utamkuta atakupenda. Lakini tatizo lenu nyinyi mwataka muwe viburi.
Aha.
Kwa nini kafanya hivi na mimi nitamnyoosha? Hakuna kumnyoosha mwanamume ambaye hakupendi kakuoa tu.
Kifuta.
Utajinyoosha mwenyewe.
Wafanya kifuta kwenye ndoa.
Wafanya kifuta. We mtu mwenyewe wala sio chaguo lake.
Hapo wamfanya kifuta.
Umeolewa tu umepata stara alafu amfanyia mume kifuta. Eti simpikii, atashinda na njaa leo. Subutu. Ukiona mwanamume kakuoa wewe sio chaguo lake, ampenda mama watoto wake au ampenda mwanamke wake ambaye alisoma naye chuo, jitahidi kuwa chini, mpeti peti, mbembeleze, msikilize, muheshimu. Hata kama hakupendi atakupenda. Mapenzi huwa yanakuja yenyewe automatically. Saa nyingine waweza ukawa uko na mwanamume wala hakupendi, lakini tu kwa vile vitu unavyomfanyia mapenzi yakamwingia.
Atayajenga tu mwenyewe tu, yakamuingia mahaba mengi.
Sisi wanawake hatuwezi kutengeneza mapenzi, tatizo letu. Na hata wanaume wapo ambao hawajui kutengeneza mapenzi. Mimi niseme hawajijui. Kwa hiyo ushauri wangu wa bure, mimi najua kuna wanaume ambao hamjijui. Siri kubwa ya kutaka mwanamume akupende kama hakupendi au mwanamke akupende kama hakupendi ni kujishusha.
Mmesikia?
Ni kujishusha, kuwa mpole, usiwe mkaidi.
Shusha.
Usimfosi mtu akurudie saa 1 nyumbani ikiwa wewe mwenyewe hata mapenzi ya kurudiwa saa 1 huna.
Huna. Upo upo tu mwenyewe kama kitumbua.
Usimfosi mtu asiende kwa watu wake wa zamani ikiwa wewe mwenyewe mapenzi ya kumfanya mtu asiende kwa watu wake wa zamani huna. Saa zote una mdomo, saa zote una tafrani, saa zote mjeuri.
Ah, halo. Halo. Halo.
Ukisemewa na mumeo hapa ukumbini, wenda mjibu ukiwa uko chooni.
Hey.
Mume wako asema na wewe ukumbini, na mjibu chooni. Mtu mwenyewe wala upendwi vizuri, alafu wenda fanya na nyodo.
Hey.
Wewe usilete, msifanye mapenzi mchezo wa kuigiza.
Bwana.
Mapenzi sio mchezo wa kuigiza.
Habari ndiyo hiyo, na tumepata elimu hapo kwa wale wakina mama wenzetu ambao tukikaa wenyewe tukikutana kwenye nani vikoba vyetu huko, hakuna mapenzi, hakuna waume, hakuna maisha jamani.
Vikoba mwalalamika siku hizi hakuna mapenzi. Mapenzi yatengeneze mwenyewe. Waume wapo, mapenzi yamuyatengenezi.
Malkia Wahuba ameyamaliza yote hayo.
Mapenzi
Basi hicho kitu ambacho unakifanya nyumbani kwako sahihi, kumnunia nunia mkeo, kumnunia nunia mumeo, shogangu, hebu kidogo badilika.
kumchamba chamba saa zote, wivu wivu saa zote, na gubugubu lisilokuwa na kichwa wala mguu.
Kumchamba chamba mumeo.
Mtu wala hatoki sehemu mbaya, lakini wewe akiingia tu wapambana naye.
Ile kujifanya wewe askari kea, kutwa mume akiingia wewe ni askari kutoka huko makutupora, tara tara, mume akiingia unakifuta.
Kuto kujiamini huko.
Jamani, tupumzike.
Simpikii babu. Waenda nyumbani mapema, ukifika waeka nne waangalia TV baada ya kumpikia mumeo. Mume akishaingia, chakula vipi?
Kumfanyia kama sijapika, nenda huko huko kale ulikotoka, haihusiani.
Sijapika. Inahusu.
Hey.
Utamwagwa bibi.
Halo, pika wali wako ama ni ubwabwa, kama wakati mwingine mkono waenda nani, pika ubwabwa wako
Blandina, haijalishi mume kakuudhi au hajakuudhi.
mpikie.
Fanya sheria yako kama mke, mpikie mumeo, muhendo mumeo. Habari za kuuziwa utapambana nazo wewe mwenyewe baadaye.
Halo.
Sio pale pale unapouziwa tu wateki action, mume utamwangamiza huyo. Mume utamkimbiza kama mwizi. Hey, kuna watu tu kina Blandina wamekaa wasubiri tu.
Tupo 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 tupo.
Ukimbwaga kabla hajaanguka kanyanyuliwa namna hii.
Tumemwokota. Tunaye mgongoni namna hii.
Tena akichukuliwa watu wasema alhamdulillah.
Rabbil alamina.
Maskini tajiri katupa, maskini kaokota.
Sisi jamani tunasema hivi kwa wale watu wazima wengine visheti msiojitambua na mnakuwa na viburi vyenu, nyinyi wenye ujeuri wenu ambao hauna maana yoyote kwenye ndoa, twawaambia hivi, tata bye.